Kama ambavyo unamuona vumbi limejaa na nini. Eh bana Dulla, mambo vipi?
Kazi uliyoifanya Dulla sio ndogo.
Mambo kama unavyoyaona ndugu yangu.
Kama kaa Dulla.
Hongera sana kwa show kubwa.
Shukrani bwana ndugu yangu, shukrani sana.
Hiki ni kitu ambacho walikipanga au imetokea tu mzuka na nini?
Yaani mimi napangaje babu, mimi King of Singeli, mbona najisaulisha wewe? Ai bwana.
Bana Dulla, of course ile siku kwenye pre-match watu wanasema ulijinadi show ambayo leo nimeiona bwana. Hivi ni kitu gani cha tofauti Dulla tumeingia nacho au ndo zile ndele za mababu na nini?
Hamna, mimi ndele ziko siku zote. Kwa mashabiki wananipenda ndo maana. Afu mimi Tabata ndo nyumbani, kwa hiyo wameendeta tu nyumbani.
Okay. Nakumbuka last time kwenye press conference yes, mashabiki bado wanamuita Dulla. Nakumbuka last time kwenye press conference ukasema kuwa majini yako na nini tayari ushaeka yako tayari. Hiki ndio kitu ambacho kilikuwa tayari umekiona kwa mababu na nini.
Asijaona kwa mababu, ila kikubwa tu watu wananipenda, nashukuru Mungu wananipenda, wananisupport. Ndio maana wamefurahi kama hivi.
Bana, watu wengine Dulla bado hawajapanda. Unahisi kuna show kali ya Singeli watafanya kuliko wewe Dulla?
Sijui labda mtu aje na ungo, sijui, lakini kwa mimi nilichokifanya pale sidhani. Sidhani kwa leo, sidhani. Tuangalie siku nyingine tamkaje. Ila kwa leo hawatoboi hata aje nani pale.
Okay. Kuna baadhi baada ya ile press kuna videos ambazo zilichukuliwa na zika trend kwenye mitandao ya kijamii Instagram, watu wakasema kuwa Dulla sasa hivi yupo kwa Harmonize. Dulla mbona anatia huruma na nini? Je, unawajibu nini hao?
Unajua huwezi kuwazuia watu kuongea wanachojisikia. Lakini mimi sina tatizo na mtu yoyote.
Bana Dulla, hichi ambacho unakifanya hapa kwa namna moja au nyingine kinazidi kuongeza maadui kwenye muziki wako.
Kipi?
Kitu ambacho umefanya hapa, kuna baadhi ya wasanii maybe hawezi kuwa na vibe kwa Dulla kile kitu ambacho anakifanya. Labda sometime wanajilas, unahisi inaweza ikakuongezea ama
Hapo ngongo kwamba kitu kimoja. Mimi kwa msanii wa Singeli nisingekubali kupangwa na Dulla Makabila. Si unanielewa?
Kweli?
Kwa wao wamekubali kupangwa na mimi, kichwa kuta hicho basi. Lakini kwa mimi kwa msanii wa Singeli nikasema nipangeni siku ambayo Dulla Makabila aje. Ni hivyo tu mzee wangu. Ni kwamba sio kama nilikuwa namuogopa Kidene, ila Kidene anafanya vizuri. Sawa. Na ukifanya vizuri, kawaida ukifanya vizuri, watu wao wanakucompare na mwenzako ambaye anafanya vizuri. Umeelewa? Yeah, kwa ni hivyo.
Approach ya Harmonize kwa Dulla Makabila kupanda kwenye stage ya Afro East ilikuwaje? Kwa sababu naona kuna baadhi ya wasanii kama kina Juma Jux, wao waliona watu majina hapo tayari amepostiwa na wakupata taarifa. Juma, Harmonize alikuwa approach vipi?
Mimi nilipigiwa simu na manager yake Chopa. Akaniambia kuna show. Tukakubaliana malipo na nini. Nikaja kufanya kazi. Yeah.
Juma labda ana wasiwasi atanyimwa show zile za Wasafi Festival na nini?
Nani?
Dulla Makabila labda ana wasiwasi siku moja atanyimwa show za Wasafi Festival kwa sababu yuko upande huu wa pili.
Unajua mimi ni msanii. Natakiwa nifanye kazi na kila mtu. Sitakiwi hata kidogo kuonekana na upande. Wasafi akinicheki nitafanya nao show. Harmonize akinicheki nitafanya naye. Akinicheki Alikiba nitafanya naye. Akinicheki Majizo. Akinicheki mtu yoyote. Ya, ni hivyo.
Dulla, kuna wasanii wengi walianza kwa kuwachora wapenzi wao majina, wengine sura. Tunaona na hivi karibuni umechora tattoo ya mpenzi wako. Unaona vijembe vimetumwa vingi sana. Dulla, mkiachana itakuwaje na nini?
Ule ni mke wangu. Ni mke wangu ule. Yani watu wamechora tattoo lakini za mademu zao. Mimi sio demu wangu. Yule mke wangu kabisa. Kwa hiyo ndoa sio kitu cha masiala. Yani mimi mpaka naamua kumchora hii tattoo. Sijakurupuka wala nilikuwa sijalewa wala ni kwa na akili zangu timamu. Nishakuwa na wanawake wengi. Lakini nimeona anastahili kuolewa. Anastahili kuchora tattoo. Umeelewa?
Bana Dulla Makabila, kulikuwa na story hapa juzi bwana. Za ndani hizi kidogo nakupa. Sijui ni kwa sababu ya jina ulionalo, labda ni some of rumors zina watu wanazidi kuzizusha. Watu wanasema ulikaa na Angela almost 2 weeks ghetto kwako.
Mimi sio kweli.
Dulla.
Alafu mimi Angela ni mtu ambaye naheshimiana naye sana. Siwezi kufanya hivyo kitu.
Lakini Dulla hiyo umeisikia lakini.
Yaani siwezi kufanya hivyo. Kwanza nimekaa naye Kwenye kufanya nini? Kurekodi au vipi?
Nasikia Angela alikuja, kuna baadhi ya vitu alihitaji umuelekeze.
Hawezi kukaa nyumbani kwangu wiki nzima. Sio wiki tu, hata kuja hajawahi. Kwa hiyo kwangu mimi sasa mambo kila mwanamke anaweza kuja. Umeelewa sio? Ya. Mimi mzee nimeoa. Naishi na wanangu Balala pamoja na K Prince ndio ambao niko nao. Na mke wangu katika vitu ambavyo hataki kuvisikia ni mimi kuonekana kuna mwanamke yote kati ya mazoea pale nyumbani.
Juma anawajibu nini hao ambao wanasema Juma ni limbukeni wa magari? Umefungulia hadi account ya Instagram gari yako.
Juma tena
Amini Dulla, kumradhi.
au Juma JUX?
Dulla.
Bwana nikwambie, kila mtu ana uchizi wake. Kila mtu ana mapenzi yake. Kuna mtu mbaili ila ukifika kwenye swala la t-shirt anatoa hela yote ananunua t-shirt. Sababu ndio ugonjwa wake. Kuna mtu ugonjwa wake cheni. Kuna mtu ugonjwa wake kiatu. Mimi uchizi wangu ni gari. Umeelewa?
Okay.
Kwa sio tu nyimbo. Ile dogo sana. Subaru suni tatatambulisha msanii wake.
Okay.
Yeah.